Naam, habari za sasa hivi ndugu mtazamaji, na leo tuko mkoani Njombe, hapa ni Ibumila, wilaya ya Wanging'ombe. Hiki ni kituo cha watoto yatima ambapo leo tumekuja hapa na M-TANGOLING, wamekuja kutoa misaada na kwa watoto yatima pia. Tunakaribisha wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kuona mambo ya hapa yanayoendelea. Hii ni taasisi ya kidini na pia iko chini ya Roma kama unavyoona, na pia ukiendelea kuwa nasi utajua nini kinaendelea hapa ndani. Asante na kukaribisha sana kwenye kipindi hiki. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, na bado tuko kwenye kituo cha yatima hapa, na muda huu niko na meneja kutoka M-TANGOLING atajitambulisha. Pia mimi na imani kila mtu anafahamu au kila mtu anahitaji kujua. Sawa, amejua ni M-TANGOLING Company, lakini anataka kujua hii kampuni iko na biashara gani, kwa nini imefika hapa na kampuni hii imekuja hapa kufanya kitu gani. Karibu meneja.
Naam, kwa majina naitwa Venture Juma kutokea Arusha. Mimi ni meneja wa M-TANGOLING. M-TANGOLING ni kampuni ambayo inajihusisha na biashara mtandao au kwa lugha ya wenzetu wanasema ni marketing online.
Samani, unaponiambia biashara ya mtandao nataka kujua biashara ya mtandao, mitandao hiyo inakuwaje hiyo biashara ya kimtandao?
Ehe. Hii M-TANGOLING kwanza kabisa nipende kusema kwamba M-TANGOLING makao makuu yake yapo jijini Uingereza, England. Ehe. Hii marketing online au biashara mtandao, hii kampuni inajishughulisha na kufanya promotion ya bidhaa ambazo zinauzwa na maduka ya mtandaoni. Kwa mfano Lazada, Kikuu, Alibaba, AliExpress na maduka mengine yote makubwa ya mtandaoni ambayo unayajua wewe. Kwa hiyo M-TANGOLING inapata pesa kwa namna ya kupromote zile bidhaa za hayo maduka makubwa yanayofanya kazi ya kuuza bidhaa mtandaoni. Kama unavyojua biashara yote haiwezi kukua bila kufanywa nini? Promotion. Kwa hiyo sisi kama M-TANGOLING tunajishughulisha na hiyo shughuli ya kufanya promotion ya hizo bidhaa za mtandaoni kwa namna ambayo yale maduka inakuwa ni kama wewe ambavyo unavyo view nyimbo YouTube. Kuview nikiwa nasema kuview nikiwa namaanisha kuangalia nyimbo YouTube. Unapoangalia nyimbo YouTube, kwa mfano ukifika YouTube pale ukiona search zile nyimbo ambayo utakuta kwa mfano ina viewers milioni 200, alafu na nyingine ina viewers 10. Moja kwa moja wewe utajua kabisa ile nyimbo yenye viewers 200 ndio nyimbo bora na ni nyimbo ambayo inapendwa na watu wengi, si ndio? Kwa hata wewe pia utapendezwa kuangalia ile nyimbo. Sasa sisi kazi tunayofanya, zile bidhaa za maduka yanayouzwa, kwa mfano tuseme soksi, t-shirt, kofia, sisi tunafanya kazi ya kuongeza views au kuongeza search au kwa lugha nyepesi zaidi wanasema rankings. Tukiwa nasema rankings kwamba zile bidhaa zimefuatiliwa na watu wangapi. Kwa hiyo inakuwa nafanya kama mtu ananunua bidhaa mtandaoni kwa namna ni mtu anakuwa ananunua bidhaa mtandaoni ila sio kwa uhalisia ananunua, ni kama anaongeza tu views. Kwa hiyo mtu akifika kwenye ile duka husika, kwa mfano akifika Alibaba, akikuta hiyo bidhaa pale hivi, atakuta labda bidhaa moja, kwa sababu ukiingia hata pale ukiingia kwenye duka lile utakuta bidhaa zimepangwa kwa makundi tofauti tofauti, bei pia zimejitenga tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna bidhaa zile ambazo zina rates kubwa au ranking kubwa, yani kiwango chake ni kikubwa, kwamba hizo bidhaa zimekuwa ordered na watu wengi sana. Kwa hiyo hizo bidhaa maana yake wewe pia ukifika ukiona kwa mfano unataka soksi, ukakuta kuna soksi imekuwa ordered na watu milioni 200 na soksi nyingine imekuwa ordered na watu 10. Kwa hiyo moja kwa moja utajua ile order iliyokuwa ordered na watu milioni 200 ndio soksi ambayo nini? Soksi ambayo ni bora. Kwa hiyo sisi ndo tunaongeza views kwa namna hiyo, kwamba ukiingia kwenye kampuni yetu sasa, ili uweze kufanya kazi kwenye kampuni yetu, kuna bidhaa ambazo unazikuta kwenye system yetu ya M-TANGOLING, ambazo hizo bidhaa kwa siku unakuwa kazi yako ni kuview tu hizo bidhaa. Kwa hapo unavyo view pale ndo kwa namna ambayo unakuwa una order. Kwa mfano akiwepo watu kama 200 ambao wameorder bidhaa moja kwa siku, unajikuta ile bidhaa imekuwa ordered na watu wengi zaidi. Kwa hiyo ile kampuni husika ya hiyo bidhaa inapata mapato na hiyo kampuni inatulipa sisi M-TANGOLING. Kwa hiyo ndo jinsi M-TANGOLING inajishughulisha na hiyo bidhaa.
Ningependa kujua sasa, ili mtu apate faida au afanye biashara na nyie, nini kinahitajika?
Sasa ili mtu aweze kushiriki nasi katika kampuni ya M-TANGOLING, kwa sababu unavyojua ili uweze kufanya promotion ya kitu huwezi kuwa mmoja kama mmoja, mimi kama mimi manager nikawa na promote kitu, ni kitu ambacho hakiwezekani, si ndio? Kwa hiyo lazima tuweze kuwashirikisha wafanyakazi, kama unavyoona nipo na wenzangu hapa ambao ni wafanyakazi pia wa M-TANGOLING wanajishughulisha na hiyo kazi ya kufanya promotion, na hiyo promotion inafanyika online, yani vitu fulani hivi ambavyo kama unavyojua teknolojia sasa hivi imekuwa sana. Na sasa ili wewe uweze kufanya kazi katika kampuni yetu na uweze kupata mapato yako kwa siku, maana yake unaweza kufanya kazi katika kampuni yetu na ukaweza kujipatia faida kuliko hata mtu ambaye anajishughulisha na kazi ngumu kwa siku.
Kwamba sisi tunasema akili nyingi, nguvu kiasi. Umeona? Sasa ili wewe uweze kufanya kazi katika kampuni yetu na uweze kulipwa, maana yake inabidi uweze kununua hisa katika kampuni. Kwamba kuna hisa ambazo zimetengwa kwa kiwango kadi ya mtu, kuanzia mtu wa chini na mtu wa juu anaweza kanunua hisa katika kampuni, akaweza kufanya kazi, kushiriki katika kuzipatia hizo bidhaa maarufu na kuweza kujipatia kipato. Na kwa hisa ya chini kabisa imeanza kwa shilingi kiasi cha shilingi 10,000, ambayo ndio hisa ya chini kabisa, kwamba mtu yoyote tunajua anaweza kaimudu. Kwamba ukinunua hisa katika kampuni ya shilingi 10,000 unakuwa unapata 5% ya mapato yanayopatikana kwa kutokana na kampuni kulipwa na hayo maduka.
Samahani hapo kidogo ni taratibu, nataka kujua kwa watu ambao labda hawajakuelewa kwenye issue ya kusema unafanya promotion mtandaoni, hiyo ni mtu anaamua muda wote anafanya kwenye simu yake yeye, au kuna masharti gani ambayo yapo?
Ehe. Ndio, yaani kwamba muda wowote ule ndani ya siku, kama unavyosema kwamba usipofanya kazi huwezi kulipwa, si ndio? Kwamba kunakuwa kuna bidhaa tumeshakutengia kwenye system pale. Wewe kazi yako ni kuziview tu zile bidhaa. Kwamba unakuwa unafanya kazi ya kuview na hizo bidhaa zinakuwa 20 kwa kila mtu, kwamba ni maximum number. Kwamba kila yote ambaye anafanya kazi M-TANGOLING, anafanya kazi ya kupromote hiyo bidhaa, ni bidhaa tu 20 atazifanya. Na hicho kitendo chenyewe hakichukui hata ndani ya dakika 5 unakuwa umeshamaliza. Umeona hapo ndugu mtangazaji, kwamba ni jinsi gani mtu anaweza kutumia akili yako kwa biashara zilizopo mtandaoni na kuweza kuingiza hela. Kwa mfano mtu akinunua hisa shilingi 10,000 akaweka pale katika kampuni na kujiwekezea katika kampuni na kufanya kazi ya kupromote hizo bidhaa, maana kwa siku atakuwa anapokea 5% ya shilingi 10,000, ambapo ukivuta picha 5% ya shilingi 10,000 kwa siku baada ya kufanya kuview zile order 20 ni shilingi 500 mtangazaji. 500 sio pesa ndogo kusema kwamba kutofautisha na kijana uliokaa tu nyumbani unatumia bando lako hujiingizii kipato, na ukitumia bando lako vizuri ukajiingizia kipato ndani ya dakika 5.
Pia samahani, kwa hiyo kama mtu ameweka 10,000 anapata shilingi 500, inamaanisha mwenye uwezo wa kuweka 20,000, 30,000, 40,000.
20,000, 30,000, 100,000 na kiwango kinaongezeka.
Kwa hiyo hela inavyoongezeka na kiwango kinaongezeka.
Kwa mfano ndugu mtangazaji, mtu ukiwa na hisa yako ya shilingi 200,000, maana ukiwa na hisa ya shilingi 200,000 unapokea 5% ya 200,000, ambapo unajikuta 5% ya 200,000 kwa siku unakuwa unaingiza 11,000. 11,000 sio ndogo, ndani ya dakika 5 umefanya promotion hizo bidhaa umeweza kujiingizia 11,000.
Na muda huo pesa yake ambayo ameweka 200,000 inakuwa pale pale kwenye akaunti yake.
Inakuwa kwenye account pale kwenye system yetu, ila akihitaji kuitoa muda wote anaitoa hela yake na anaipata pia hela yake.
Kwa hiyo hamna sharti ya kutoa hela, unatoa muda wowote sehemu yoyote ambayo upo.
Muda wote sehemu yoyote ambayo upo ni wewe tu, imradi huo unahakikisha kwa siku lazima ufanye ile kazi ya oda zako 20 umalize. Ukishamaliza unapokea kile kiwango chako cha pesa ambacho kutokana na ile hisa ambayo umewekeza asilimia yako 5 unaipata.
Ningependa kujua vijana wangapi mpaka sasa hivi ambao wamefaidika na hii biashara ya M-TANGOLING kupitia mtandao wa kijamii.
Vijana, mapokezi kwa sasa Tanzania yamekuwa ni makubwa sana kwa sababu ndo kwanza tumeanza hapa Tanzania. Tuna kama wiki 3 hivi, maana kampuni Tanzania imeanza mnamo tarehe 5 mwezi wa 12, na main branch ipo pale Dar es Salaam kwa hapa Tanzania, na pia tuna ofisi yetu pale Arusha, maeneo ya Mega Complex Arusha pale. Unaweza ukaja pale pia ukatembelea kupata maelekezo zaidi, umeona. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Tanzania ni vijana wengi sana ambao wametupokea na wanazidi kunufaika na hii biashara. Ni vijana wengi wengi sana, na tunazidi kusambaza hii fursa kwa watu wengi ili pia waweze kuichangamkia.
Samahani kwa sasa kwa wale ambao hawapo labda Arusha, mtu yuko Dar es Salaam, mtu yuko mkoa mwingine Mbeya, Iringa, Mwanza, anapataje hiyo huduma au anawezaje vipi kuwafikia nyie sasa?
Kama tulivyosema kwamba hii ni marketing online, kwamba mambo yote yanafanyika mtandaoni, teknolojia, umeona kwamba kuna magrupu yetu ya WhatsApp, Telegram, tuna Facebook page yetu, tuna Instagram page yetu, kwamba mtu yoyote tuna contacts zetu unakuwa nazo, umeona kwamba tunaweza tuka contacts. Kama wewe unahitaji kujiunga kwenye kampuni yetu, tunakuelekeza namna gani ambavyo unaweza kujiunga just online, kwamba kila kitu kinafanyika online kupitia WhatsApp, kupitia Telegram, kupitia Facebook, kupitia Instagram.
Tukianza na Instagram, nani jina ambalo unaweza kutumia ukaangalia kampuni kupitia jina gani?
Ukifika pale Instagram andika neno M Tangolin, T A N G O L I N G.
Pia ndugu mtazamaji ambaye labda huwezi kuandika hilo neno M-TANGOLING, unaweza kaingia pale Instagram ukaandika tu M Tangoling. Unapoandika pale utaangalia chini kuna akaunti zitakuja nyingi sana. Leo tuangalia akaunti ambayo ina logo hii hapa kwenye t-shirt yangu ambayo nimevaa, umeona logo ya kofia hii hapa au logo ya hii t-shirt hii ndio logo ya M-TANGOLING, unaweza kaingia. Nataka kujua labda ndugu yangu bwana meneja, wewe unavyoanza ulianza na shilingi ngapi mpaka sasa hivi umefikia hatua gani?
Mimi kama mimi binafsi nilianza na mtaji wa shilingi 200,000 kwa sababu niliona hii fursa ni ya kuichangamkia. Kama unavyojua vijana sasa hivi, kijana amekaa nyumbani analalamika kwamba ajira hamna, pesa sina, naishi kwa mama bado, nimemaliza chuo ila kazi sina. Kama mimi nimetoka kuhitimu chuo hivi karibuni, lakini nilipofanya maamuzi ya kujiunga na M-TANGOLING sijajutia. Kama unavyoona hapa mpenzi mtangazaji, unaona kabisa kwamba nimeshaini, kwamba yote haya ni kwa sababu gani?
Yaani umewaka bwana.
M-TANGOLING inaniwezesha na leo nimefika, tumeweza sisi kama M-TANGOLING kutembelea hichi kituo cha yatima kusaidia kile ambacho tunacho. Kwa hiyo nikushauri tu yoyote mpenzi mtazamaji ambao ananiangalia kwamba ili uweze kunufaika kwa sababu sio kwamba kunufaika bure, kwa sababu kila kitu ili upate lazima utumie kazi, utumie akili nyingi, ufanye kazi, utumie akili nyingi ili uweze kunufaika. Na sisi kama M-TANGOLING tunakuajiri wewe mtandaoni, kuna kazi tunakupatia kama nilivyoeleza hapo awali, na pia ukishanunua hisa yako utaweza kupata mapato kutokana na hisa yako uliyonunua.
Asante. Sasa ndugu, mimi nataka kujua kwa nini M-TANGOLING wameguswa mpaka wamekuja kwenye kituo cha watoto yatima na kutembea na kutoa misaada kama hii hapa.
Na
Yaani nataka nijue, yani nini kiliogusa mpaka mkaamua kusema ngoja twende basi mkoa wa Njombe kwenye kituo fulani.
kama nilivyosema hapo awali kwamba sisi kama M-TANGOLING, unajua mpaka kufanya kampuni inaitwa kampuni si jambo dogo. Yote hayo ni kwa msaada wa Mungu, si kwamba kusema kwa juhudi zetu binafsi sisi, mimi pamoja na wenzangu wa shirika lote la M-TANGOLING, sio kwamba nisema kitu rahisi, hapana, ni kwa msaada wake Mungu mwenyewe. Na kama sisi ilivyotupendeza na kumpendeza Mungu pia, tukaona sisi kama wanachama wa M-TANGOLING basi tuweze kutoa kidogo kati ya vile tulivyonavyo, tuweze kuwasaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Ndio katika maeneo ambayo tukapendekeza na kupendelea tuweze kufika na kuwasaidia watoto, basi ni hapa katika kituo. Ndio maana siku ya leo umetukuta hapa tukitoa hayo mahitaji kwa watoto.
Mimi ningependa kujua namba za simu za bwana meneja ambaye anatazama, anataka kupiga simu moja kwa moja kwamba yeye kwenda Instagram ameshindwa, yeye kwenda YouTube ameshindwa kwenda kwenye akaunti zenu. Naomba taja namba ya simu kwa haraka
0767886564.
kwa WhatsApp.
0767886564.
Neno moja kwa ambao wanatazama, ambao wanatamani kuingia kwenye fursa ya M-TANGOLING.
Tunasema M-TANGOLING is for everybody. Yani M-TANGOLING ni ya kila mmoja wetu, awe Mtanzania awe ni nani, M-TANGOLING haibagui. Basi njoo ujumuike nasi ili kuweza kujipatia fursa na kipato chako cha kila siku. M-TANGOLING tunawapenda sana.
Niseme asante sana, na hapa nyuma walikuwa na mimi Eddytz mbele ya kamera, na mimi pia nipo na nyuma ya kamera, kwenye kamera nipo na Godi Marasta Godi.